Nakwambia kwamba Simba ni wajeuri kwelikweli na imeweza kuwashtua na kuwapa joto kule Angola. Kivipi? Mtwenzetu moja kwa moja kwa undani zaidi wa taarifa hii, ungana na mimi Rehema Kavishe ndani na nje kwa kuelewa undani wa taarifa hiyo. Unaambiwa kwamba Simba chini ya ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wamekumbuka yaliyowakuta Namungo nchini Angola, wakawapigia simu Red Arrows ya Zambia fast, alafu wakajiongeza na sasa mipango yao imewashtua Club de Agosto wanaocheza nao Jumapili jijini Luanda. Arrows walitolewa na Waangola hao hivi karibuni baada ya kufungwa nyumbani bao 1-0 na ugenini kulazimisha sare ya bao 1-1. Lakini mmoja wa viongozi wa Simba ameweka wazi kwamba baada ya Arrows kuwapa fitna za wenyeji wameamua kukodi ndege ambayo itawasubiri, jambo ambalo limewashtua De Agosto na wameanza mipango mizito ikiwemo kuita mashabiki kwa wingi. Tofauti na mechi nyingine zote za miaka ya hivi karibuni, Simba wameamua kwamba watakaa Angola saa 48 tu. Tathmini ya kishushu ambayo Simba wameifanya, wamegundua kuwa Angola kuna changamoto kubwa ya usafiri wa anga kutokana na uchache wa ndege zinazotua humo kutokea nje, jambo ambalo limewafanya waamue kutumia ndege ya kukodi kwa safari ya kwenda na kurudi nchini humo. Simba wanaamini kuwa iwapo watatumia usafiri wa ndege za kawaida ama wangepata changamoto za kuchelewa kufika au kuondoka huko, na suala ambalo lingepelekea kuathiri maandalizi yao ya mechi ya marudiano. Lakini mbali na kwenda na kurudi Angola kwa ndege ya kukodi, Simba imepanga kutua nchini humo siku 1 kabla ya mechi, kwa maana ya Jumamosi asubuhi, na jioni itafanya mazoezi katika uwanja wa 11 de Novembro uliopo jijini Luanda ambao utatumika kwa mechi hiyo kesho yake Jumapili Oktoba 9. Na baada tu ya mchezo huo, msafara wa Simba utapanda ndege kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi itakayofuata. Sababu kubwa iliyofanya uongozi wa Simba kwa kushauriana na benchi la ufundi chini ya kocha Juma Mgunda kuamua timu hiyo isikae Angola kwa muda mrefu ni kuepuka hujuma za wenyeji ambazo zinawafanya wachezaji kuathirika kisaikolojia. Wamekuwa na tabia ya kuwatoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani pindi wanapokuwa nchini mwao kwa kutumia mbinu mbalimbali. Hivyo ukikaa muda mrefu kule ni rahisi kwa wachezaji kujawa hofu. Hii kwenda kwa muda mfupi ina faida, maana wachezaji wataamkia siku ya mchezo, hivyo watakumbana na hawatakumbana na mambo mengi ya nje ya uwanja, alidokeza kigogo mmoja wa Simba, huku akiongeza kuwa tayari mashushushu wao wapo Angola. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alikiri kwamba kikosi kitaondoka kwenda Angola siku ya Jumamosi Agosti 8 na siku ya Jumapili ndiyo ya mchezo, na baada tu ya mechi tutaondoka kurejea Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Maandalizi kwa ajili ya safari hiyo yamekamilika kwa asilimia kubwa. Simba imekuwa na rekodi nzuri kimataifa kwenye msimu ya hivi karibuni, ingawa changamoto kubwa imekuwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Rekodi za Simba ndizo zimeiongezea Tanzania bara alama na kuingiza timu 4 kimataifa msimu huu. Ndio hivyo bana. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba Simba Sport Club wameanza kujitahidi basi kutatua hujuma za hapa na pale ambazo huwa zinajitokeza ugenini. Kwa hivyo wanajitahidi kupigana nazo ili kuhakikisha kwamba mchezo huo utakuwa salama zaidi kwao. Hivyo Waangola kidogo wajipange zaidi. Naitwa Rehema Kavishe, Dream Online TV. Dropisha comment yako hapo chini, ila tu usisahau kusubscribe.